Mwanasiasa mkongwe hapa nchini na mmoja ya waasisi wa Chama cha Mapinduzi CCM Mzee Pius Msekwa ametoa wito kwa vyama vya upinzani nchini kutumia muhimili wa mahakama kufikisha kilio na malalamiko yao kwenye maeneo ambayo wanaona hawajaridhika na hawakutendewa haki katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 uliohitimishwa mwishoni mwa mwezi uliopita. Msekwa ambaye pia amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa ushauri huo wakati akichangia kipindi cha mjadala wa kila wiki cha maoni kinachoandaliwa na kurushwa na shirika la habari la kimataifa la Ujerumani DW kupitia idhaa yake ya Kiswahili, ambapo katika maoni yake mstaafu huyo alianza kueleza endapo amefurahia ushindi wa asilimia 99 iliyopata chama chake katika uchaguzi huo. Anasema hapana, palipo na malalamiko mtu mwenye akili timamu hawezi kufurahia hali hiyo. Watu wazima kama mimi tunafurahia pale ambapo hakuna malalamiko. Uchaguzi unafanyika, hakuna malalamiko, aliyeshindwa anakubali, aliyeshinda anaendelea na sherehe zake. Lakini muhimu ni kukumbuka kwamba kazi ya kutunga sheria za uchaguzi imeweka nafasi ya malalamiko ili ambaye hajaridhika aende mahakamani. Nafasi hiyo iliwekwa kwa kuwafikiria wale ambao wataonewa, na hivyo sheria imekuwepo tangu uchaguzi wa kwanza wa uhuru na imekuwa ikitumika, ambapo walalamikaji walikuwa wanaendelea mahakamani. Akizungumza ushindi wa asilimia 99 iliyopata chama tawala CCM katika uchaguzi huo, Msekwa amesema ushindi huo unatokana na mambo mengi, miongoni mwake ni pamoja na vyama vya upinzani nchini kushindwa kusimamisha wagombea kwenye kila nafasi. Kuhusu madai yaliyotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ambapo Majaliwa ameendelea na kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, licha ya kwamba waziri mkuu wa zamani wa Tanzania Joseph Sinde Warioba hivi karibuni kuhusu matumizi ya vyombo vya dola kwenye masuala ya siasa, Msekwa amesema kwa ufahamu wake na kwa ushahidi wa macho yake hajawahi kushuhudia jambo hilo, na hata kwenda mbali zaidi kwa kudai kuwa ndiyo kwanza amesikia madai hayo hivi karibuni. Ndio maana nasisitiza kwamba sisi wakati wa zamani tulikuwa tunafanya vizuri kupeleka malalamiko kama haya mahakamani. Mahakama kila kitu kinawekwa wazi na ushahidi unawekwa wazi. Mahakama itasema polisi wa mahali fulani walifanya hili na hili. Hili sio jukumu la chama kimoja CCM pekee, bali hii ni nchi ya vyama vingi. Kinachotakiwa ni uvumilivu tu, tukae pamoja, tukubaliane kwamba hili ndiyo jawabu. Kama mahakama hazitakiwi kuziaminiki, basi tuende kwenye chombo gani ambacho kitatuondoa kwenye tatizo. Mimi pointi yangu ni kwamba tusikae kulalamika tu, bali tutafute jawabu la kulalamika hayo ni kusudi yasiendelee kutokea huko siku za usoni. Hivi karibuni, wakati akizungumza na wanahabari, jaji mstaafu Joseph Warioba alibainisha kasoro lukuki zilizokuwa zimetokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, ambapo kwa namna moja au nyingine alieleza hatari ya kuvihusisha vyombo vya ulinzi na usalama kwenye mchakato wa kisiasa. Vyombo vya ulinzi na usalama viliandaliwa, waliambiwa mapema wajiandae kuzuia vurugu yoyote itakayotokeza. Polisi waliambiwa wajiandae na hata jeshi la JWTZ waliambiwa hii ina hatari kubwa sana. Mchakato wa uchaguzi umekuwa kama hali ya hatari kwa unajiandaa, kuna hali ya hatari, unaandaa vyombo vya ulinzi na usalama. Jaji Warioba alitumia mkutano huo kwa wanahabari kukemea vikali matumizi ya vyombo vya dola kwenye michakato ya siasa, ambapo akitolea mfano JWTZ alisema jeshi hilo limefanya kazi nzuri tangu nchi yetu ilipopata uhuru hadi sasa, na kwamba katika nchi yetu kwa sasa JWTZ ndiyo taasisi pekee iliyobaki katika inafanya kazi zake kwa uaminifu, uadilifu, uzalendo na nidhamu. Kwa hicho ndicho ambacho kimezidi kuonekana kila siku kinaendelea kutokea, ambapo kila mmoja anaendelea kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi namna ambavyo ulikuwa umeweza kufanyika. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.